Karibu Gumzoni, kituo chako cha burudani na habari za kuvutia. Leo tutazungumzia watu wa ajabu zaidi duniani ambao wamevunja rekodi na kushangaza ulimwengu kwa sababu ya hali zao za kipekee. Namba 10, Jyoti Amge, mwanamke mfupi zaidi duniani mwenye urefu wa sentimita 62.8 tu. Alizaliwa mwaka 1993 na hali inayoitwa achondroplasia, hali inayosababisha ukuaji wa mwili kuwa mdogo. Licha ya changamoto zake, Jyoti ameweza kuwa nyota wa televisheni na filamu na amekuwa chanzo cha hamasa kwa wengi. Kutoka kwa mtu mfupi zaidi duniani hadi kwa mtu mrefu zaidi duniani, huyu ni Robert Wadlow aliyekuwa na urefu wa mita 2.72 sawa na futi 8.11. Robert alizaliwa mwaka 1918 na alikuwa ni mtu mrefu zaidi duniani kutokana na hali inayohusisha uzalishaji mkubwa wa homoni ya ukuaji. Alikuwa na viatu vikubwa sana na kila hatua aliyopiga ilikuwa ya kihistoria. Nick Vujicic ni mmoja wa watu wa ajabu zaidi duniani. Alizaliwa bila mikono na miguu kutokana na hali ya nadra iitwayo Tetramelia syndrome. Lakini hilo halikumzuia kufikia ndoto zake. Leo hii Nick ni mhamasishaji maarufu duniani anayegusa mioyo ya watu kwa ujumbe wake wa matumaini na ushindi dhidi ya changamoto. Unajua mtu anayeweza kunyoosha ngozi yake kama mpira? Huyu ni Gary Turner anayeshikilia rekodi ya kuwa na ngozi inayonyumbulika zaidi duniani kutokana na hali ya Ehlers-Danlos syndrome. Ngozi yake inaweza kunyooshwa kwa kiwango cha kushangaza na amekuwa kivutio cha maonesho mbalimbali duniani. Kama ulikuwa hujui, kuna mtu aliyejulikana kwa kula vioo na hata baiskeli nzima au chuma cha aina yoyote. Michael Lotito, maarufu kama Monsieur Mangetout, alikuwa na tumbo lenye nguvu ya ajabu ambalo liliweza kumwezesha kula vitu kama chuma bila hata kuumia. Aliendelea kufanya maonesho ya ajabu hadi kifo chake mwaka 2007. Paul Karason alipata umaarufu kutokana na ngozi yake ya bluu baada ya kutumia bidhaa za fedha kwa muda mrefu kama tiba mbadala. Paul aliweza kubadilika kutoka ngozi ya kawaida hadi bluu na aliitwa kwa utani Papa Smurf. Hali yake ilimfanya kuwa tofauti sana na watu wengine. Tom Staniford ni mwanamichezo ambaye ana hali ya nadra iitwayo MDP syndrome ambayo inafanya mwili wake usiwe na mafuta kabisa. Lakini hiyo haikumzuia kushindana kwenye michezo ya baiskeli. Ameonyesha kwamba changamoto za kiafya haziwezi kumzuia mtu kufanikisha ndoto zake. Je, unaweza kutoa macho yako nje ya uzio wa macho? Kim Goldman anaweza. Ana uwezo wa kushangaza wa kutoa macho yake nje hadi urefu wa sentimita 1.2. Ana rekodi ya Guinness kwa uwezo huu ambao ni wa kipekee na wa kutisha kidogo. Wim Hof, maarufu kama The Iceman, ni mtu wa ajabu kutokana na uwezo wake wa kushinda kwenye baridi kali. Amevunja rekodi nyingi za kukaa kwenye barafu kwa muda mrefu na kupanda milima mirefu bila mavazi ya kujikinga na baridi. Uwezo wake unatokana na mazoezi ya kipekee na nidhamu kali. Mwisho kabisa, tunakutana na Abby na Britney Hensel, mapacha wa kipekee waliozaliwa wakiwa wameungana sehemu ya mwili. Kila mmoja ana moyo, ini na uti wa mgongo tofauti, lakini wanashirikiana kwa kiwango cha ajabu kufanya kazi nyingi pamoja. Wamevutia ulimwengu kwa namna wanavyoishi maisha yao kwa furaha na ushirikiano wa hali ya juu. Na huo ndo unakuwa mwisho wa video hii. Kama umependa video tafadhali like, subscribe na tuonane kwenye video ijayo.